Ya, karibu. Naitwa Selestine the Creator na kama kawaida ni Jumatatu leo tunaendelea na neno la Mungu. Ya, leo tutaangalia Warumi 11 mstari wa 12. Neno linasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Ya, leo tunakwenda kuangalia neno la Paulo ambalo Paulo anasema hapa kwamba ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu. Paulo anatutaka hapa tuitoe miili yetu iwe sadaka kwa Mwenyezi Mungu, iwe sadaka kwa Mungu, tutende yale matendo ambayo yaliyo mema, tufanye yale mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kila mmoja anayafahamu. Tujitoe kwa ajili ya watu wengine, tuwapende watu ambao wanatuzunguka, tuwasaidie, tutoe nini? Tutoe misaada kwa watu. Nasema ukiwa nazo shilingi 3, basi moja ile itoe kwa watu ambao wana njaa. Ya, kwa hiyo tuitoe miili yetu ile iwe dhabihu, iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu. Leo watu tunajiangalia wenyewe tu, tunajiangalia sisi, watu tumekuwa binafsi, watu tumekuwa binafsi, watu tunatesa binadamu wenzetu. Ya, kwa hiyo Mtume Paulo hapa anatutaka kwamba tubadilishe nia zetu, tuanze sasa kufuata yale matendo mema. Kama ulikuwa unapita njia fulani, unaweza ukarudi, bado hujapotea. Anza kujali watu wengine, utoe mwili wako uwe dhabihu kwa ajili ya watu wengine. Sema mimi napenda watu, mimi napenda watu, nasaidia watu, lakini haufanyi chochote vile. Unaweza ukawa umeshika Biblia nzima hii, lakini kama mwili wako ujitoe dhabihu kwa watu kama alivyofanya Yesu, kama alivyofanya Mtume Paulo, wewe bado ni wale wale tu, ni bure. Kwa hiyo tuanze kujitoa, tuanze kufanya kazi ya Mungu, tuipeleke kazi ya Mungu mbele, kusaidia watoto yatima, kuwasaidia maskini. Ndio hapo anasema tutengeneze dhabihu ambayo iliyo njema, tubadili nia zetu za ndani, tuanze kuwa watu wema, tuanze kuwa watu wazuri ambao wanapenda watu. Ya, kwa hiyo leo Jumatatu ya leo mimi nadhani nitaishia hapa kwamba Mungu anawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Unaweza ukaenda kanisani ukapiga goti ukagaragara wewe, lakini kama haufanyi matendo mema kwako ni bure tu. Anza sasa. Mtaani kwako umezungukwa na kina nani ambao wanahitaji msaada wako? Una manguo mengi hauvai, toa hizo nguo, peleka pale watu wakavae. Una chakula, unamwaga mpaka chakula, jirani yako ana shida, msaidie, saidia. Kwa naamini neno la Jumatatu litawapa nguvu. Mtaanza sasa kuishi maisha mengine, kwamba tutafanywa nia zetu upya, tutabadilisha nia zetu upya, tutakuwa watu wa kutoa misaada kwa watu wengine ambao hawana hivyo vitu Mungu hajawapa, ila ametupa sisi ili tuwape wao. Amekupa wewe pia ili uwape watu ambao wanakuzunguka. Kuwa faraja kwa watu. Badilisha nia yako leo, usiwe wewe mtu wa maneno, usiwe wewe ndio mtu wa majungu, usiwe wewe ndio mtu wa kugombanisha watu, usiwe wewe mtu wa kuleta chuki katika jamii, usiwe wewe mtu wa kuumiza watu wengine. Badilisha leo nia yako. Basi nitaomba Mwenyezi Mungu, naomba ubariki neno hili kwa yule mtu ambaye amelisikia, liende likamfungue, akalisikie, akabadilishe nia yake, aanze kutenda, awe dhabihu njema kwa watu wengine. Na Mwenyezi Mungu atusaidie. Naitwa Selestine the Creator, niko na ndugu yangu KP. Nashukuru sana kwa kufanya usiku wa leo kuwa